Nataka kusema hivi. Ha?
Songeni nyuma kiasi.
Nataka kusema hivi ya kwamba najua Mjaluo unamwambia please kidogo, ya kwamba sisi kama Wakenya tunasema hivi, tuna demand William Samoei Ruto, tuna demand ya kwamba mavijana wetu, mandugu zetu wenye wako Haiti waripigwe reverse warudi Kenya. Hauwezi peleka mandugu zetu Haiti waende wauliwe huko, waende wanyongwe huko, na wewe uko Kenya. William Ruto, wewe enda upigane nao watu, enda upigane nao watu. Hakuna venye watu wameshinda nchi yao, watu wameua president yao, wewe unapeleka mapolisi wetu eti waende wapambane nao watu wauliwe. Wanalia, wanataka kurudi Kenya, lakini nothing you are doing about it. So we as Kenyans tunasema na tuna demand ya kwamba William Samoei Ruto, rudisha watu wetu kutoka Haiti. Mapolisi wetu wenye wako Haiti wanaumia, wanalia, mabibi yao wanalia, wengi wamekufa huko, bado hawajaletwa Kenya, bado hawajaletwa Kenya, wengine wanazidi kuliwa. Wale watu wako na sharp weapons, very chemical weapons, wanadili na mapolisi wetu. So tuna demand mapolisi wetu warudi nini? Warudi nchi yetu ya Kenya. Nikienda kwa mada ingine ya Wakongo, unajua kusema tu kweli, sisi wa Kenya pia tutaki kazi.
Eyawa.
Wa Mkongo akiamua akuje Kenya, Kenya ndio mali anaweza pata biashara ya kufanya. Wacha Mkongo afanye biashara.
Auze kawa polepole.
Ushaiona Mjaluo anauza kawa na thermos?
Kizungu.
Kizungu mingi, pesa kuna. Anaishi hapa kwa mabati. So tunasema Wakongo wakiamua kuuza kahawa, wacheni wauze kahawa. Hiyo ndio biashara yenye wanaona wanaweza fanya. Hiyo ndio biashara wanaona iko fit for them. Wacha wauze. Nyinyi kama mtaki kazi, mwachane nayo. Mkongo akiona ameenda kwa mjengo eti ana bargain 300, wacha yeye afanye hiyo ya 300, inamjua, anajua pali ndamshikia. Wewe unaenda unataka 6600 ya wapi? Kenya sahi. Taka kusema hivi ya kwamba 2027 nasikia Mount Kenya wamesema ya kwamba Mudavadi. So kama Mudavadi anaweza simama president Kenya hii, aanze na MCA. Akipata MCA ndio tunaweza amini Mudavadi anaweza shinda kukuwa president wa hii nchi. Kuna watu wako serious wanaweza kuwa president wa hii nchi. Kuna watu kama Natembeya.
Eyawa.
Kabisa.
Natembeya anapendwa. Natembeya is one leader who will tell you the truth face to face. So tunaambia Wakenya, kuna wanaume serious wenye wanaweza simama. Wacha watu wamekula Kenya, peleka Oscar Sudi kwa jikoni kwenu.
Kuwa serious mangika.
Eyawa.
Wacha watu wamekula Kenya, watu kama Mudavadi. Eti Mudavadi mtu mwenye ako CS, ako nini? Nini foreign affairs, hajasaidia Waluhya wenzake. So akiwa president atasaidia nani? Mtu mchoyo. Tunataka Natembeya mwanaume atoke, mwanaume na nusu atoke atangaze vizuri ya kwamba anataka president 2027.
Yes.
Tutasimama nyuma yake, tutasimama nyuma yake.
Ruto azeke.
Bora Ruto aende, mwizi.
Yes.
Ruto anaenda home.
Yes.
Ruto amefanya sisi mavijana tunaumia, watu wamesoma, kazi hakuna. Tuko na magraduate, kazi hakuna. Tuko na watu wameenda polytechnic wamesomea kazi ya mkono, kazi hakuna. Eti anatuletea kazi mtaani. Mimi nifanye kazi mtaani? Eti mimi nifanye kazi? Siwezi bwana, siwezi. Ndio maana hata hiyo kitu ya Ruto siwezi apply.
Eyawa.
Siwezi fanya kazi mtaani Ruto. Nataka kazi ya pesa mzuri. Nilisomeshwa na pesa mingi, so nataka kazi ya pesa mingi. Wacha ujinga bwana, kazi mtaani pelekea Wakongo.
Eyawa.
Tunataka kuambia Ruto, Natembeya 2027 toka umelane na huu mwanaume uko na numbers. Wakenya wamechoka. Wakenya wanataka tu mtu yeyote mwenye anaweza toa William Samoei Ruto 2027. Naambia Babu Owino, we pia usiogope. Kama ni governor, endea. Usiogope ati mtu ashapoint mtu mwingine. Sasa Wakenya wamechanjaruka. Wakenya wako na hasira. Mtu kama Babu Owino ni mtu mwenye anajua shida ni nini. Ni mtu mwenye anatembeanga kwa ground. Ni mtu mwenye anapeana basari vizuri. Hajapatwa na corruption. So Babu Owino akitaka kukuwa president, eti kukuwa governor anazuiwa. Tunasema tutasimama na Babu Owino whether Ndikni, whether Kethni.
Or Kethni.
Tutasimama na Paul Ongili.
Hapo.
Hamutatuchagulia maviongozi this time round. Eti unasimamisha mtu.
Unasimamisha mtu kama ni timu Wanyonyi, aenda simame huko Bungoma. Babu Owino anasimama hapa Nairobi gavana, kwa sababu Dimples Man anasumbua watu sana. So tunataka Babu Owino, wewe ni mwanaume, usiogope macho ya mtu. Simama 2027, tuko nyuma yako na tunajua what you can do best. Thank you.
Songa hapa rafiki yangu.
Dong.